Mkononi mwangu hapa ninayo barua ya maamuzi kuhusiana na Awesu Awesu.
Ndio.
Sasa barua hii inasomeka kama ilivyo. Tafadhali rejea somo hilo, maamuzi ya kamati. Umeelewa?
Yes.
Kamati ya Sheria na Hadhi ya Wachezaji ya Shirikisho la Kandanda la Tanzania TFF katika kikao chake cha tarehe 10 mwezi wa 8 siku 4 zilizopita ilijadili shauri lililowasilishwa na klabu yako kuhusiana na usajili wa mchezaji Awesu Awesu.
Siku 4 zilizopita manake.
Malalamiko ya klabu yako ni kuwa Simba imemrubuni mchezaji Awesu Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji wao katika mitandao yake ya kijamii bila kufuata utaratibu, wakati swala lake likiwa bado halijatatuliwa. Kamati ilisikiliza pande zote mbili, KMC na Simba, na kuamua kuwa Awesu Awesu ni mchezaji halali. Nirudie tena.
Ndio.
Na kuamua kuwa Awesu Awesu ni mchezaji halali wa KMC FC, na kama Simba inamuhitaji mchezaji huyo izungumze na klabu yake. Vile vile kamati haikupata ushahidi wowote kutoka klabu yao kuwa Simba ilimrubuni mchezaji Awesu Awesu. Pia kamati imetoa onyo kwa Simba na kusisitiza ifuate taratibu pale inapohitaji kusajili mchezaji wako katika maendeleo ya mpira wa miguu. Rahim Shaban kwa niaba ya katibu mkuu. Hiyo ndio barua ambayo KMC wameandikiwa wakiambiwa uamuzi umetoka, na uamuzi huo Awesu Awesu ni mchezaji halali wenu. Na mmesikia pia barua niliyoisoma pia.
Kabisa isa.
Nyie mnakaa wapi? Ndio yale mnarudi pale pale kwamba watu waliweka mzigo bila kuwasiliana na klabu yenyewe. Yaani bila kujua thamani halisi ya Awesu Awesu.
Kwanza we are not even sure kama vilabu viliongea. Unajua kama kungekuwa na communication baina ya vilabu hivi viwili, tusingekuwa tumefikia huko kwenye hiyo kesi.
Ndio.
Kwa inaonekana hapakuwa na mawasiliano baina ya vilabu viwili. Na kama yangekuwepo hapakuwa na sababu ya KMC kulalamika kwamba mchezaji wao amerubuniwa. Sio? Kwa hiyo ni wazi klabu ambayo imemsajili imepita kwa mchezaji badala ya klabu. Alafu klabu ndo kataka kumalizana na klabu yake KMC ili akajiunge na huko ambako amefanya nao mazungumzo. And that is why unaona huu mzunguko wote. Yaani hiyo ndo tafsiri ya hichi kitu ambacho kinaendelea. Kwamba hapakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja baina ya club na club. Na hata ukimsikia Chukuchuku anachokiongea hapa inaonyesha hivyo kwamba hapakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja baina hivi vilabu viwili.
Viwili.
Kwa sababu kama yangekuwepo basi maana yake ni either wangefikia makubaliano au wangeshindwana. Si kama naeleweka. Kama kungekuwa na mawasiliano baina ya vilabu viwili, ni aidha wangefikia makubaliano ama wangeshindwana.
Hao wangeshindwana.
Lakini kinachoonekana ni kwamba klabu iliyotaka kumsajili imepita kwa mchezaji. Na ndio maana unamsikia Chukuchuku anakwambia kuna makosa yamefanyika ya kuzungumza na mchezaji ambaye ana mkataba wa zaidi ya miezi 6 na sisi. Ha? Kwa hiyo hapakuwa pia na idhini ya kutoka kwa KMC kwenda kwa klabu nyingine kuzungumza na mchezaji wao Awesu. Ha? Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo si jambo sahihi sana. Na mara nyingine huwaga inafanikiwa, mara nyingine haifanikiwi. Isipofanikiwa ndo unasikia taarifa kama hizi. Lakini la kama ingefanikiwa pia usingesikia haya malalamiko, kwa sababu wale wangekuwa wamepata wanachokitaka. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba KMC hawakuridhishwa na kiasi ambacho kiliwekwa kwa ajili ya mchezaji wao, kwa ajili ya wao kuachana na mchezaji wao. Kwa hiyo ndo maana mimi nasema kwamba sioni kama KMC wanamhitaji Awesu, rather than wanahitaji pesa zaidi ya ile ambayo wamewekewa. Wameona kuna nafasi ya kupata pesa zaidi kwa sababu kuna uvunjifu wa taratibu ambao umefanyika. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani binafsi yangu, sidhani kama KMC wako kwenye hiyo nafasi ya kumhitaji.